Sababu nafsi yake ndio imependa, kwa sababu alipelekewa nyumba kama 15, nafsi yake akaipenda ile nyimbo, ile nyumba. Kama kaipenda ile nyumba, basi ndio ana haki nayo. Unatakiwa upende kile kitu unachokipenda. Kwa hiyo nyumba kaiona, ikamvutia, akaipenda, kainunua. Na nisiwafiche jamani, leo ndo nakwenda tua kwenye ile nyumba. Kesho nitatelea maelezo. Leo ndo naenda kunitembeza.
Ile ambapo iko ofisi ya Konde Gang ni ikapangisha.
Ile ni ile kapangisha, ni ofisi ile imepangishwa kabisa, wanalipa kodi kama kawaida. Na nisikufiche tu, Harmonize hajawahi kulala ofisini. Kwanza nikutoe shaka, Harmonize hajawahi kulala ofisini. Harmonize baada ya mahusiano yake na Kajala kuisha, mahusiano yake na Kajala, kwa sababu yeye alimpenda Kajala kiukweli, hakutaka kumchezea. Baada ya kuishi na Kajala, zile furniture na vitu vyote alivyokuwa navyo, kila akivitazama anamkumbuka Kajala, akaona vitu vyote ni vigawe. Vile vitu vyote vikapelekwa Mtwara, akavigawa vitu vyote, nyumba ikawa haina kitu. Akawa amenunua vitu vipya ndani ya nyumba. Lakini nyumba alikuwa amekaa, alikuwa amepanga. Na ile nyumba akaa kila akaa, kwa sababu alikuwa anaingia na Kajala, ikawa inamuumiza roho. Unajua ukiwa na upendo wa dhati unaonekana eh? Ikawa inamuumiza roho. Nishazoea hapa nikiingia naingia na Kajala na mtoto wetu Paula. Ikamuumiza roho. Ikabidi ngoja nimalize, ngoja nimalize. Ngoja nimalize basi. Ule akasikanuiza, ngoja nimalize swali lake. Ikawa inamuumiza. Ndio maana akaona ile nyumba hata kulala silali, lakini hajawahi kulala ofisini. Ofisini pale wapo vijana na sheria pale ofisini pale. Mimi nakwenda pale sana. Hauruhusiwi kulala pale. Yaani ukifika tu pale muda wa kazi ukiisha, labda kama una kazi maalum ya kurekodi usiku, hauruhusiwi kulala pale. Mjerumani ni mkali sana yule. Mjerumani mkali sana, huwezi kulala. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anafanya kipindi kile sasa akitoka, kwa sababu nyumba hataki kulala pale, akawa analala kwenye apartment makubwa makubwa haya, analala. Lakini mwisho wa siku mimi nikamwambia, kwa nini usinunue nyumba? Akamwambia nina nyumba nimenunua, lakini sitaki, nimetaka niagize furniture. Kwa hiyo ndio maana sasa zikaekwa furniture mpya na leo ndo anaenda kunifanyisha tour. Lakini kusema Harmonize amelala studio hata siku moja. Na nikwambie tu, Harmonize hajawahi kuyumba kipesa.
Sawa, mwingine
Nakwambia ukweli, hajawahi kuyumba kipesa.
kuna shabiki ameuliza hiyo hela kwa nini asingenunua hata magari nini mazuri kama wasanii wenzake ambao wamekuwa wakifanya kama Nasibu.
Yeye sio chizi magari sasa. Unajua kila kitu kina hobby, kwa sababu mtu kama Nasibu ananunua magari kwa sababu kwenye muziki kashafeli. Ili utrend lazima utafute vitu vingine vya kutrendisha. Kwa sababu kwenye muziki kafeli sasa hivi. No way out. Tuangalieni tu anavyofukuzwa, anavyokimbizwa kwenye mitandao tu ya kijamii. Nyinyi mmezoea kuangalia YouTube, lakini nendeni Spotify huko. Nendeni katika Apple Music, anakimbizwa vibaya mno na ameshaona amefeli. Nilikwambia ni mbinu ya Nasibu. Nasibu naye ana mbinu moja. Akifeli anatafuta kitu kingine ukileta. Kwa sasa hivi mnaona sasa hivi mnamjadili kuhusu magari. Si mbona mwandishi anauliza kuhusu magari? Hakuna mtu anauliza kuhusu muziki wake. Kwa sababu tayari kwenye muziki kafeli na hayuko tena kwenye muziki. I'm telling you. Sasa hivi ataendelea kusimamisha lebo tu hiyo labda, lakini kwenye muziki hayupo tena. Sasa hivi unapozungumza muziki unamzungumzia mtu mwingine, lakini unapozungumza magari mtamtaja yeye kama mwandishi anavyomtaja. Mtajeni kuhusu magari. Na ndio sehemu yake aliyochagua. Kila mtu anachagua upande wake. Lakini yes.
Mahusiano yanahusiana nini na furniture? Furniture zilikuwepo kabla ya kuingia kwenye mahusiano na
No, nisikufiche wewe labda hujaingia kwenye mapenzi. Nisikufiche. Ukiingia kwenye mahusiano, ukiingia kwenye mapenzi, ukiishi na mtu, hata kitanda ulicholalia kile, hata kitanda ulicholalia kile, kitanda ulicholalia, kama ulizoea kulala na mwenzio, huwezi kukilalia. Utakiuza, utakigawa, kwa sababu kumbukumbu itakuwa inakujia. Furniture ukitazama hii aliichagua mwenzangu, alisema rangi hii, alipanga meza hii kae hapa, ubao huu kae hapa, itakupa mawazo kwa mtu mjanja. Mimi mwenyewe mahusiano yangu ya nyuma yale, ya yule dada yule, zile mali zote nilizigawa. Zote nilizokuwa nazo nilizigawa, kwa sababu nikiziweka, nikizikaa nazo namkumbuka. Ndugu yangu, bado hujapenda, hujaingia kwenye mahusiano. Ingia kwenye mahusiano utakuja hiki ninachokwambia hapa utakuja kusema Mwijaku alisema. Huwezi kustahimili. Ulikuwa kwenye mahusiano na mtu alafu vitu bado uko navyo, huwezi kustahimili hata siku moja. Mtu anayefurahia mtu fulani kwa sababu Harmonize alimpenda kikweli kweli Kajala. Harmonize alimpenda kwa dhati Kajala na aliamua kuseto, na nisikufiche, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaenda kusimamisha ndoa ni ndoa ya Kajala na Harmonize. Harmonize alishamshirikisha hadi babake, huyu ndo mwanamke ninaenda kumuoa. Alishafanya maamuzi, aliamua kuacha makando kando yake yote. Imagine Harmonize alimwacha mzungu kwa ajili ya Kajala. Mzungu ana hela, mzuri, anampa endorsement Harmonize, lakini aliangalia moyo. Upendo wangu upo kwa nani? Aliacha hivyo vitu vyote, alienda kwa ni watu wachache. Mimi mwenyewe siwezi kuacha hela, endorsement kwa ajili ya upendo, siwezi, nitabaki kwenye hela. Lakini Harmonize aliweza kuacha hivyo vitu vyote kwa ajili ya upendo wake wa dhati kwa Kajala. Nimeumizwa sana. Na mimi ni mtu ambaye nambembelezaga Harmonize. Unaweza kusamehe, mrudiane. Anaambia Mwijaku bado nimeumia. Mimi kama binadamu nimeumia, natibu majeraha. Lakini mimi ni mtu nilikuwa Dodoma na Kajala, nimeongea na Kajala dakika 15, video alikuwepo shahidi. Tupo club, anaambia kwa nini msirudiane na mwenzio?
Nyimbo unaziimba hivi, unacheza, unafurahia nyimbo, unazipenda. Anaambia hizi nyimbo nimeweza kuzisikiza kabla hajaanza kutoka. Hii nyimbo nyie haijatoka kwenu mjasikia, mimi nilikuwa nasikilizwa mimi chumbani nasikilizishwa. Ndio maana naijua hadi mashairi yake. Na kama ulikuwa unafuatilia katika ukurasa wangu, ulimuona Kajala anazimba kabisa na maneno yake ile. Wanataka kukutoto. Anaimba maneno anayajua kuliko hata mimi. Mimi siyajui. Kajala anajua sababu wimbo naujua toka tunaandika lyrics. Anajua. Nikambembeza, kwa nini usirudishe moyo nyuma? Usirudishe moyo nyuma, mrudiane, mje mlee familia, mtoto mlikuwa mnampa malezi mazuri, alikuwa anaenda shule. Kwa nini msisahau vilivyopita? Shetani msema, anaambia Mwijaku nipe muda nifikirie.
Lakini Paula anaonekana ndo sababu ya Kajala kuachana.
Ndio maana nakwambiaje, ndio maana akaambia nimpe muda ajifikirie, lolote linawezekana. Kwa sababu gani? Ya vitu viwili, binadamu hakuna asiyekosea.
Kwa nani anaomba msamaha hapo sasa?
Sasa hao ni wao wenyewe wakishafikiriana, wakikaa, ujue kaida ya wapenzi wakiomba msamaha hataki kujulikana nani kaomba msamaha na hajaomba msamaha.
Wewe unavyoona.
Mimi nawashauri, mimi ukiniambia kitu ninachofurahia, kwa sababu Kajala sasa hivi mbinguni hayupo, ardhini hayupo. Kwa hiyo pona yake ni kuwa kwenye mahusiano ambayo mahusiano ya mazuri ni yeye kuwa na Harmonize. Of course wasemei moyo wao hata Harmonize, kwa sababu najua ana mtu wake, ameanzisha mahusiano yake mapya, lakini mimi naambia ndio umeniletea shemeji mwingine, lakini napendezwa sana kama ukiwa. Kwanza nikwambie tu, Kajala alivyoimba Dubai hakuwa na mpenzi kule. Kama angekuwa na mpenzi asingeweza kumkopa mtoto wa watu rafiki yake Paula 1,300,000 wakati yuko Dubai ilipwe. Yule mtoto wa watu na kama ulipita kwenye ukurasa wa Sudi ulimuona yule binti, jana tulikuwa naye. Yule binti wale wapo Dubai wamekopa hela kwa yule binti 1,300,000. Kama wangekuwa kule wapo na mtu mwenye hela tajiri, wasingekopa 1,300,000. Tena wamemkopa mtoto 1,300,000. Alafu kumlipa ikawa shida. Kwa hiyo nikwambie tu hayana mahusiano. Kama ana mwanaume ambaye inamshinda 1,300,000 basi amwache. Yaani kama una mwanaume anashindwa kukupa 1,300,000, muache, hafai.
Mwijaku, kwa nini baada ya Diamond kumuona
No, of course mimi kunipost nimeona kama Mtanzania anataka kurudi kwenye mziki, kwa hiyo anataka kunitumia mimi kurudi kwenye mziki, sio dhambi. Wangapi wananitumia mimi kurudi kwenye mziki? Yeye tena homeboy wangu, mtu wa Kigoma, anataka kurudi kimziki, nitakuwa na roho mbaya kiasi gani? Nyinyi mtanionaje? Watanzania watanionaje? Mwijaku mtu ameomba msaada unashindwa kumbeba. Nitakuwa mpumbavu. Wewe of course kucheza nyimbo yake ni msaada. Na ndio maana akapost pale, nenda kwenye ukurasa wake katika watu waliocheza ile nyimbo, nyimbo yenye viewership nyingi, clip aliyopost yenye viewership nyingi ni ya Mwijaku. Nenda kaangalie. Na kama sio hivyo nakupa mimi 500,000 au 5,000,000 nakupa wewe hapo Kilima Story. Nenda kaangalie. Watu waliocheza nyimbo yake yenye viewership nyingi ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi nimeenda kuongeza viewership hata YouTube huko. Sasa hivi anamsaidia, anamkaribia hali. Ni msaada ule na nimetoa msaada kwa roho nyeupe.
so ilirekodiwa pasipo wewe kujua?
Hapana, niliombwa akaja nikamwambia tumfikishe mjini, nikamwambia tumfikishe mjini, rekodi. Alikuwa anazanana. Rekodi tumpeleke mjini ndugu yetu, maji ya shingo hombo. Tena kaja ananiambia huyu wa Kigoma mwenzio. Nikamwambia kiukweli nitakuwa nimefanya ubaya nisipomsupport. Nimemsupport na kweli amesogea. Bila mimi asingosogea. Umeona sasa hivi kuna milioni ngapi? Anakwenda milioni 3 na upuuzi. Ni kwa sababu yangu mimi. Sasa ukitaka kuamini iko, nenda kwenye account yake ya Instagram. Jamani, si hapa. Kwani tuhangaike uongo? Nenda nyimbo hii hapa niloicheza, aloiposti yeye na watu wengine wote. Angalia viewership. Zote zikazipost. Angalia viewership ya kwangu. Ya kwangu ina viewership ngapi? 500,000. Comment 6,116. Tuje zingine alizopost. Tuje alimpost Kajala. Ina 300,000, comment 997. Tuje na wengine walicheza nyimbo zote 100,000 zote. Viewership ya kubwa ni ya kwangu kwa sababu tayari nina ushawishi, nina nguvu, nimempeleka mjini.
Ile clip ilipostiwa lakini wewe hukutagiwa. Huoni kwamba kama alihisi atakutaga atakupa mileage.
Sasa no, nisikilize.
Lakini Baba Levo alipostiwa na Harmonize akamtag.
Nisikize. Mwijaku ni brand kubwa my brother. Anaogopa. Angenitagi pale ningempa, ningemlima barua. Angenitagi ningemlima kwa sababu huwezi kutumia brand ya Mwijaku W M W I J A S U K A. My brother, yule ana akili, ana mwanasheria. Yaani angeitagi pale Mwijaku, off you go. Rolls Royce ingekuja uani kwangu kupaki.
Ah, yenyewe kumbe ile.
Lakini inaonekana kama unataka kazi Wasafi Mwijaku, ndio maana
Mimi nimeajiriwa Clouds, nalipwa mshahara mzuri Clouds, na nipo comfortable kufanya kazi Clouds kwa sababu nipo kwenye media platform kubwa. Nani asiyetamani kufanya kwenye platform kubwa? Unapozungumza Clouds unazungumzia worldwide platform. Mimi siwezi kwenda kwenye media ambayo inasikika Mburahati tu. Sijui Mburahati Chamanzi wapi? You don't, again, mikoa inahesabika. Mimi nasikizwa na Tanzania nzima. Clouds. Tena
kwa hiyo ikatokea Diamond akakupa nafasi ya kufanya Wasafi.
Hana hela ya kunilipa my brother. Unajua hela ninalipwa Clouds mimi? Sitaki tia leo aje kunifukuza. Hana hela ya kunilipa. Mimi nakwambia hana hela ya kunilipa. Na hela hana ya kunilipa mimi. Kama wafanyakazi wake mishahara miwili wanalalamika walipe, wataweza kulipa mimi? Maana mimi sheria yangu mkataba wa kwanza mimi nalipwa hela tarehe 25. Clouds analipa tarehe 25. Wengine wote watalipwa mwisho wa mwezi, mimi tarehe 25 kwenye akaunti itakiwa isomwe. Mkataba wangu sheria kipande mimi namba 2 kunisaini mimi kufanya kazi kwenye media kwa tarehe 25. Clouds tarehe 25. Dada Judy anaingiza hela.
Mwijaku, umesema kwamba wiki ijayo tunatarajia kuona video ya Harmonize.
Wiki hii mwishoni. Inaweza kuwa Jumapili hivi.
Hapo ukasema kwamba waliotoa takataka zao wajiandae, si ndio? Ikiwemo Jealous. Kwa hiyo unaizungumziaje? Uone kama
Takataka wanaotaka kutoa. Yaani wajete sisi zishatoka. Hawa wanaotaka kutoa, yaani si anataka kutoa. Na hawa wanaotaka kutoa takataka zao wajiandae, wanataka kutoa saa hizi.
sasa uone kama unakuwa unawachanganya mashabiki, upande mmoja unakuwa King Music, upande mmoja uko Konde Gang.
Mimi shabiki mziki mzuri. Kwani nimekwambia, kwani mimi mwimbaji? Mimi sio mwimbaji, mimi ni shabiki shekhe. Mimi mbona namsifia Timbulo, amniulize kuhusu Timbulo? Kwa nini amniulize kuhusu? Na mimi ni shabiki mzuri wa Timbulo. Ukiingia kwenye gari yangu unasikia nyimbo za Timbulo. Mbona amniulizi? Amniulizi kuhusu Chege, amniulizi. Lakini nyinyi mmedhihaki, mmekaa huko, lazima niwajibu mnachotaka. Lakini mimi ni shabiki mzuri wa Timbulo. Na ninajua sasa Timbulo kaacha kufuga kuku sasa hivi na yupo studio anataka kutoa nyimbo nyingine. Mlikuwa mnalijua hilo? Kama Timbulo alikuwa anafuga kuku.
Speaking kwenye ndoa, ulisema Kajala na Harmonize walikuwa wanataka kufunga ndoa. Tunajua Harmonize ni Muislamu, Kajala ni Mkristo. Hii ndoa ilikuwa ni ya dini gani ama ni ya mahakamani?
Tayari no, kuna mmoja alishakubali kubadili dini.
Nani mtu nje?
Na sitaki kusema. Washavunjia mahusiano, lakini kuna mmoja alishakubali kubadili dini na upendo ulikuwa wa dhati, kwa sababu mimi nilikuwa nipo na hamu usiku inapigwa simu, chakula tayari. Nisikufiche mapenzi ya Kajala. Kajala alikuwa hawezi kula chakula cha usiku bila Harmonize. Nisikufiche, mimi nipo na Harmonize, tunakwenda sehemu anapiga simu Kajala, chakula tayari baba, kitapoa, usingizi unaniwi. Alikuwa hawezi kula bila Harmonize kuwepo. I'm so proud of him. Harmonize anajua kupenda sana. Because Ibra ni mwanaume kwa sababu bado yupo kwenye mahusiano na Faima ni mtalaka, yuko single na analea. Kwa nilivyoona interest za Ibra kwa Faima nikasema nimuombe baraka. Nikaambia kiukweli Faima anaenda kuwa katika mikono salama katika sehemu zake, kwa sababu kijana bado yeye ndo angemfundisha nini maana ya mapenzi, angemfundisha ulimwengu wa mahusiano. Kwa hiyo kwake niliona ni tija, na ndio maana nilimwombea baraka, nenda kamlinge, nenda kamlinde, nenda kamshike mkono Faima, kamuondoe maumivu. Kwa hiyo kama ameshindwa kulifanikisha hilo nimpe pole, lakini ingependeza sana Faima angekuwa na Ibra wote wadogo wadogo. Hofu wa Tanzania, mimi nina weledi mkubwa. Sasa hivi tasnia inahitaji ubunifu, creativity. Kwa kile ni kipindi na kilirushwa rasmi kwenye TV yao, na ukienda YouTube utakipata. Ni kipindi chote tuko vizuri, mimi siwezi kuvutana na waandishi wenzangu. Tuko vizuri tu. Kwa hiyo pia ilikuwa mpango kazi kuleta, kwa sababu narudia tena, digital platform inakutaka uwe mbunifu. Digital platform unataka uje na njia ya kushawishi watu waangalie. Leo natumia ushawishi wangu watu kuangalia press yangu. Ni digital platform. Lazima uje na kitu cha tofauti watu wakufuatilie. Kwa hiyo niwaondoe hofu ndugu zangu, ile ilikuwa ni teaser ya kipindi na kipindi kimerushwa jana, kipo vizuri tu. Hatuna mawasiliano na Motown, sina matatizo naye, niko naye vizuri tu.
Vipi kumhamasisha Harmonize kuhamia Simba wakati tunamwona ni Yanga?
Ubaya wa mpira kwanza, na umenikumbusha swala la Harmonize. Ubaya wa mpira huwezi ujue mpira ni kama dini. Kumtoa mtu sehemu moja kuja sehemu nyingine, ile ni uongo. Yaani ule ni uongo. Kama ule aliofanya Haji na Dulla Makabila ni utoto, na ambao ndio vitu si hatuvitaki vile sasa hivi sasa. Uwezi mimi mtu mkubwa na ndevu zangu unihamishe timu eti nitoke timu moja nje timu nyingine. Huo ni utoto. Na ndio maana nasema ndio ubunifu ambao hauna tija. Maana uwezo wao kufikiri umefikia pale. Wote wale ni failure ya form 4. Kwa hiyo walikuja na ile idea ile ni ya kitoto kabisa. Yaani mimi leo na uwezo huu na umri wangu huu unitoe eti nihame timu nihamie Yanga na nifanye kabisa press. Huo ni utoto. Kitu kiingia kwenye damu kukitoa ni shida sana. Shida mno. Either ni bora nikae kimya tu nisifungamane na upande wote. Niwe nani align movement. Lakini kusema nimehama, hapana, siwezi kumshawishi Harmonize. Na niwape tu, umenikumbusha swala la Harmonize. Harmonize leo amenialika kwenye nyumba yake alionunua mpya Salasala. Leo nitakwenda, ataenda kunifanyia tour kwenda kuikagua nyumba, kuingia kuiangalia, na furniture alizoziweka. Ila nimpongeze, nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Harmonize, na nyinyi waambie waandishi wa habari, anzeni kumpongeza Harmonize. Ndio Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kununua nyumba kwa pesa yake kutoka mfukoni. Bilioni 1.5, gorofa kubwa iko Salasala. Tumpigie makofi na tumpongeze. Pigeni makofi. Kiukweli kwa hilo.